Karibu mtazamaji wangu katika mada ya leo, namna ya kutibu tatizo la kigugumizi. Mtazamaji wangu, mbele yako hapa unaona kuna vitu viwili, kuna majani lakini vile vile kuna mzizi. Sasa hayo ni majani ya nini na huo ni mzizi wa nini? Majani hayo mbele yako hapo ni majani ya mti wa mbaazi, lakini vile vile mizizi hiyo ni mizizi ya mti wa mbaazi. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, leo tunakwenda kuangalia namna ya kutibu tatizo la kigugumizi kwa kutumia kitu kimojawapo kati ya hivyo, na katika siku ya leo tutatumia kitu kimoja ambacho ni mizizi ya mti wa mbaazi. Kabla sijaenda kuelekeza ni namna gani ya kutibu sasa tatizo hilo la kigugumizi kwa kutumia mzizi wa mbaazi, lakini nataka nikueleweshe sasa hichi kigugumizi tunakitibu kigugumizi cha aina gani? Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kuna kigugumizi vya aina kadha wa kadha. Sasa vile vile kuna umri wa kutibu kigugumizi. Kuna yule ambaye tayari alishakuwa mkubwa, amekaa nacho kigugumizi kwa muda mrefu tokana kwa mtoto mpaka na kuwa mtu mzima, na kuna yule ambaye kigugumizi hicho hakina muda mrefu sana, labda amekaa nacho kati ya miaka 2 au miaka 3 na kadhalika. Lakini vile vile kuna yule ambaye yupo katika hali ya utoto, yani hicho kigugumizi ndio kimemshika katika hali ya utoto, lakini bado hajakuwa, bado vile vile ni mtoto. Sasa katika siku ya leo, mtazamaji wangu, tutataka kumtibu mtu wa aina moja tu kati ya watu hao watatu niliowataja. Mtu ambaye atakayetibiwa na tiba hii ni mtu ambaye kigugumizi ndio kimemwanza, nikimaanisha akiwa ni mdogo au ni mkubwa, kigugumizi ndiyo kimemwanza, sio yule ambaye tayari kilishakomaa kimeshakaa miaka mingi. Hapana, ukimtibia mtu wa aina hiyo hautoona matokeo yoyote. Lakini yule ambaye sasa haikuwa tatizo lake, lakini ghafla bin vup ndo tatizo hilo limeanza na halina muda mrefu sana, labda sana sana kama litakuwa limemwathiri aidha huyo mtoto au huyo mtu mzima, basi hicho kigugumizi kiwe si zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo akiwa na tatizo hilo ambalo halizidi mwaka mmoja, basi ndio unaweza kutumia dawa yetu hii ambayo tunakwenda kuiangalia jinsi ambavyo itakavyotengenezwa. Kwa wale wengine ambao wamekuwa nacho kwa muda mrefu, tutakuja katika video zingine tueleze sasa nao ni namna gani ambavyo wanaweza kutibiwa. Sasa mtazamaji wangu, twende pamoja uweze kuelewa sasa ni namna gani ya kuweza kuandaa dawa yetu ya kuondoa kigugumizi kwa mtu ambaye hakijakuwa kwa muda mrefu, hakijamea kwa muda mrefu katika mwili wake. Sasa kama nilivyoeleza, dawa yetu siku ya leo itakuwa ni mizizi ya mti wa mbaazi. Hiyo ndio itakuwa dawa yetu. Sasa tunaitengeneza vipi? Utachukua mizizi ya mti huo wa mbaazi, utatia katika maji, utachemsha vizuri, na baada ya kuwa imekwisha kuchemka, sasa utaipua na dawa yetu itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Utatumiaje? Utakuwa unampa huyo mtoto au huyo mtu ambaye ameathiriwa na ugonjwa huu wa kigugumizi, tena kigugumizi kisichokuwa cha muda mrefu, basi utakuwa unampa nusu kikombe, nusu glasi moja, utampa kutwa mara tatu mpaka pale utakapoona kigugumizi kimekwisha. Kama atakuwa anafuata mtiririko huu wa matumizi haya niliyoelekeza, bila shaka ndani ya muda wa wiki 2 mpaka siku 40, basi tatizo lake litakuwa limetoweka kabisa na atakuwa ni mwenye kuongea vizuri bila shida. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kuna wengine ambao wanaweza kawa maradhi haya ni maradhi yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna wengine inawezekana ikawa ni maradhi hayo yamesababishwa na watu. Sasa dawa hii haijalishi kwamba ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu tukayaleta kama mtihani au ni maradhi ambayo mtu kasababishia, kwa maana kwamba mtu kamroga, Basi kwa kutumia dawa hii itatibu matatizo yote ya aina mbili. Kwa hiyo hii ni dawa miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri kabisa na tumia ili uweze kujionea tofauti. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada. Ninakusihi wewe mtazamaji ambao hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiwe unapitwa na video zetu na mada zetu mbalimbali tunazoziweka katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV.